Mwenyezi Mungu mpenzi sana. Pua hakuipangia sheria Mungu. Katika viungo havikupangiwa sheria hata hii ni pua. Vingine vimepangiwa sheria viungo vyako, na ndio maana vina pande mbili. Viungo vyako vina pande hizi. Ukitaka kumsoma Mungu anza kusoma mwili wako mwenyewe. Utamuona Mungu hasa yupo na anaweza jambo. Soma mwilini kwako mwenyewe. Kuna viungo kavipa upande mmoja tu na vingine pande mbili mbili. We una macho, au sio? Macho yana pande hizi. Macho yanafumba na yanafumbua, hizo pande mbili. Maana yake kuna vitu unaruhusiwa kutazama na vingine uruhusiwi. Panapotakiwa utazame, acha macho. Panapotakiwa usiangalie, fumba macho. Mnanielewa? Usije ukasema Mungu nilikuwa siwezi. Alifanya macho yanafumba na kufumbua. Unaona hii mikono? Mikono yako inafumba na inafumbua. Maana yake usichukue kila kitu. Chukua vyako tu, vya wenzio waachie wenyewe. Sio unachukua chukua mkeo unamaliza unachukua na mke wa mwenzio kwa sababu una mikono. Yaani mikono yako ni free. Unachukua mkeo asubuhi, jioni unachukua na wa mwenzio. Mikono unafumba na unafumbua. Waislamu mnanielewa? Amekupa miguu, miguu nayo inakunja na kukunjua. Miguu yako inakunja na kukunjua. Maana yake moja tu, sio kila sehemu uende. Ziko sehemu nenda, zingine usende. Viungo vyote tutaeleza na vingine vigumu navyo kueleza, maana kuna viungo vigumu kueleza navyo natamani nivieleze navyo, lakini nitaviruka na kwenda kwenye pua. Pua yako ina upande huu, pua haina pande mbili. Maana yake pua yako nusa utakacho, nguvu yako tu. Yaani kama una ubavu wa kukaa chooni masaa 7, kakae tu. Wewe kakae tu. Sasa pua ina sheria? Pua haina sheria ya habibi. Wewe una pana perfume nusa, ai kumbe perfume. Unasikiliza. Hapa bana kwenye takataka kuna punda ameoza, pua yako ina ubavu, wewe kaa tu. Unanusa punda mimi leo bwana ngoja nikae chooni kidogo masaa mawili. Pua yako hiyo katu. Pua imepangiwa sheria. Hakuna aya wala hadithi wala kipande cha sheria kuhusu pua. Pua umeachiwa mwenyewe uhodari wako na nguvu yako mwenyewe hapo. Siku moja nilikuwa Mombasa, mimi napenda kuwafurahisha Mombasa. Mombasa kuna wahuni wahuni kidogo. Hata huku wako na tena kule wapo wahuni. Wazee wa Mombasa wanapenda kucheza mchezo wetu wa zunna. Unajua zunna ule? Wazee wanacheza zunna, wanakunywa kunywa kahawa. Hasa kuna mtu mmoja ni ndugu wa mwenyeji wangu, wanaojua Mombasa, Kisauni. Kisauni Mombasa kule. Yule ndugu wa mwenyeji wangu yupo kwenye zunna, tumepita kumpitia. Pale kwenye zunna wanacheza wale wazee, kuna kijana mmoja katokwa na upepo. Hiyo ndo lugha ya kuelewana. Na najua mmeshanielewa. Msinisukume niingie ndani huko, hapa hapa nje. Ametokwa na upepo yule kijana, wazee wapo. Mmoja kati ya wale wazee waliopo kwenye zunna amesema, bwana, ala, huyu kijana wapi huyu? Kijana mzuri huyu. Ana adabu nzuri sana huyu. Nani kamlea huyu? Kijana ana malezi mazuri sana. Unakaa wapi bwana? Eti katokwa na upepo mbele za watu, ana malezi mazuri. Mzee anasema malezi mazuri. Sasa mimi huyu mzee ana maana gani huyu? Huyu mzee wa Mombasa hafai. Hafai kabisa. Ni kwa sababu pua yake haikupangiwa sheria wala hivyo.